Mwili wa mwanahabari Samadu Hassan Katunzi unatarajiwa kuzikwa mchana huu nyumbani kwao wilayani Muleba huko mkoani Kagera. Mwanahabari huyo aliyekuwa akifanya kazi na kituo cha ama kampuni ya Sahara Media Group Limited alifariki dunia juzi mkoani Mwanza na akiwa nyumbani kwake, ambapo mwili wake umesafirishwa mapema leo kutoka Mwanza kuelekea mkoani Kagera. Tuungane hivi sasa na Junior Mwemezi ambaye yupo katika eneo la msiba huko wilayani Muleba.
Baada ya hapo juzi kutokea msiba wa marehemu Samadu Hassan, mtangazaji nguli hapa nchini, ghafla jijini Mwanza, leo tumefika nyumbani kwao katika kata ya Mafumbo wilayani Muleba, na kikubwa nimekuja kuongea na familia ya marehemu Samadu Hassan. Wao kama familia waipokeaje msiba huu? Lakini je, marehemu Samadu Hassan alikuwa ni mtu wa aina gani katika familia? Lakini pia nimefika katika eneo ambako atapumzishwa marehemu Samadu Hassan. Safari yake ya mwisho itaishia hapa katika eneo hili la makaburi ya familia. Naongea na ndugu wa marehemu. Je, wao wamechukuliaje msiba huu?
Hii hali ya msiba kusema kweli tumeipokea kwa mshtuko mkubwa, lakini vile vile kwa kumtumainia Mungu kwamba ni mipango ya Mungu. Nadhani ndio hivyo tu. Mzee Samadu kwa kweli katika familia alikuwa ni mtu mwema, niseme hivyo, ni mtu mcheshi, mtu wa habari, mcheshi, mtu wa burudani. Naona bwana, mtu wa mwema kwa kimsingi, ilikuwa ni mtu mwema, tunampenda sana, anatupenda.
Kama Azam TV tutaendelea kujuza kile ambacho kinaendelea hapa katika eneo la Mafumbo wilayani Muleba juu ya maziko ya mpendwa wetu marehemu mzee Samadu Hassan. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Kutoka hapa Kagera, naitwa Junior Mwemezi wa Azam TV.